Ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka 2024, tupo katika ukumbi wa shule ya sekondari Turiani katika mkutano unaozungumzia masuala ya maadili, mkutano ulioandaliwa na mkuu wa wilaya ya Kinondoni Mheshimiwa Saadi Ahmad Mtambule akishirikiana na viongozi wa dini ili kuzungumzia suala zima la mmomonyoko wa maadili ambao umekuwa ukipelekea ukatili wa kijinsia katika wilaya ya Kinondoni.
Sasa hivi kumekuwepo na mmomonyoko wa maadili kwenye mitaa yetu, ambao mmomonyoko huu unachukua sura za aina mbalimbali. Tumeona kuna kina dada maarufu akina dada poa, baadhi ya mitaa yetu wapo wanafanya biashara ya ukahaba, lakini tuna vijana wetu wa kiume wanafanya biashara hii ya ushoga. Tunao watoto wetu ambao wanafanyiwa ukatili wa aina mbalimbali, wanabakwa, wanalawitiwa. Lakini pia tumeona kuna vijana ambao wameingia kwenye matumizi ya dawa za kulevya, uchezaji wa kamari uliopitiliza, unywaji wa pombe uliopitiliza na uhalifu mwingine mwingine wa udokozi wa hapa na pale. Ukiangalia haya yote, sababu yake kubwa kabisa tunaiona kwenye malezi bora, kwamba malezi katika hatua fulani hivi ya mtu anapokuwa kuanzia akiwa mdogo amekosa malezi yaliyokuwa bora kwenye ngazi ya familia, lakini pia kutokuwa na hofu ya Mungu, na kwa kiasi fulani hivi pia yanatokana na afya ya akili kwenye jamii zetu humu. Kwa hiyo tumeona sasa kwa pamoja tutengeneze nguvu, serikali na wadau mbalimbali wakiwepo na viongozi wetu wa dini na wadau wa haki jinai na wadau wa haki za watoto, tujumuishe nguvu za pamoja ili tuweze tuzungumze kwa mapana yake. Tunataka makanisa yote, tunataka misikiti yote, na kwenye jumuiya na kwenye mitaa, wote tupaze sauti, tuzungumzie ukatili kwa mtoto, tuzungumzie ukatili kwa watu wenye ulemavu wa ngozi albino, tuzungumzie maovu yaliyopo kwenye jamii yanayoambatana na mmomonyoko wa maadili na afya ya akili. Tunachoamini kama ambavyo serikali yetu Mheshimiwa Rais ameendelea kusisitiza juu ya malezi bora ya mtoto na kwa vijana, lakini na kutengeneza fursa mbalimbali za kimaendeleo, za kiuchumi na fursa za kuhakikisha ajira zinapatikana. Na kwa kweli katika wilaya yetu ya Kinondoni fursa zipo, uwezekano wa kupata ajira mbalimbali na kazi mbalimbali ambazo vijana wanaweza wakashiriki katika kujipatia kipato na kukuza uchumi zipo kupitia manispaa yetu ya Kinondoni na kupitia mifumo mbalimbali ya kimasoko, mifumo mbalimbali ya kimaendeleo, ya kifedha ambayo ipo. Kwa hiyo kupitia miradi hiyo serikali imeendelea kuweka mazingira mazuri ya vijana kujipatia ajira, kufanya shughuli mbalimbali za biashara. Lakini pia mifumo ya fedha sasa hivi tumeona imerahisishwa sana. Mikopo inaweza ikatolewa hadi shilingi milioni 2 pasipokuwa na riba na dhamana ya aina yoyote. Lakini leo tunavyoongea manispaa yetu ya Kinondoni ina zaidi ya shilingi bilioni 11, hiyo ikiwa ni mapato ya ndani ya halmashauri kwa ajili ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu, bilioni 11. Hizi zote ni fursa za vijana. Kwa hiyo badala ya kwenda kwa mganga wa kienyeji akakwambia umbake mtoto, umlawiti mtoto, ukajiingiza kwenye hatari ya kukamatwa na kufungwa maisha, kufungwa miaka 30, nenda manispaa ya Kinondoni, ambapo kwa kweli tunamshukuru mstahiki na mkurugenzi na madiwani wote na wataalamu kwa jinsi ambavyo wameendelea kuitikia maelekezo ya serikali na kuyatekeleza kwa vitendo, kwa kukusanya na kutenga fedha ya 10%. Kwa hiyo badala ya kujiingiza kwenye uhalifu, pengine kwa sababu unasema huna hali nzuri ya kiuchumi, nenda hapo uweze kuwezeshwa. Lakini pia kwenye mabenki kuna fursa nzuri ya kupata mikopo isiyokuwa na dhamana yoyote ile. Hizi zote ni fursa. Kwa hiyo tunahamasisha vijana, hakuna sababu ya kutoa utu wako wa kuvua nguo ili uweze kupata. Kila mtaa pia iende ikawe na kamati ya maadili kwenye ngazi yao. Lakini pia wakishakuwa na kamati ya maadili, wahakikisha kamati hii inatekeleza majukumu. Majukumu mojawapo ni kutambua maeneo au mazingira hatarishi kwa mtoto, mazingira hatarishi kwa watu mbalimbali. Lakini pia ni kufanya utambuzi wa wananchi wote wanaokaa. Tuna madaftari yale ya wakazi kwa kiasi fulani hivi yamekuwa yakilegalega. Sasa kupitia kikao hiki na azimio letu lingine ni kuhakikisha kila mtaa unakuwa na madaftari madhubuti ya wakazi. Kwa kila mkazi tunataka ajulikane kwa jina na nyumba anayokaa, na sasa hivi nyumba zetu zote zina namba.
Viongozi wa dini na wanasaikolojia wamewashauri wazazi kulea watoto katika maadili yanayofaa ili kuendelea kuzuia mmomonyoko wa maadili unaoendelea katika wilaya ya Kinondoni.
Richard Jackson Hananja, mchungaji mstaafu kwa hiari. Ni vizuri tukawa sisi wenyewe kwanza tumepona, ndio mambo mengine yatasonga mbele.
Nashukuru Mungu tumezungumza vizuri, tumeweka maazimio pia katika kila kata au mtaa kutengeneza kamati za maadili, kamati za mafundisho ya changamoto ya afya ya akili. Namshukuru Mungu mkuu wa wilaya aliyeleta jambo hili. Namshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ni wakati wa kupona, ni wakati wa utu, ni wakati wa maarifa, kuzungumza pamoja ili kupata majibu ya changamoto ambazo tunapitia. Tunazungumza juu ya wazazi pia kujua jinsi ya kulea watoto wao, kuzungumza na watoto wao, maisha yaendelee. Kwa hiyo wazazi, songeni mbele, wazazi msikate tamaa. Mungu yupo, yote yanawezekana. Tukisema pamoja, tushirikiana, wazazi, serikali na jamii kwa jumla, tunashinda kila kitu.
Deogratias Sukambi. Wewe kama baba, wewe kama mama, wewe kama mtu ambaye umepewa dhamana ya kuongoza, kupata uelewa wa jumla wa hili tatizo, ili kwamba angalau wewe mwenyewe uweze kuelewa hali yako, lakini pia uweze kuelewa wale ambao unawahudumia day in day out.
Na PA kila nyumba ijue, tutaitisha mkutano mkubwa ili waje wafundishe. Kweli mtaani kumeharibika, hakuna mtu hapa anaweza akasema mtaa wake uko salama. Na waombeni viongozi, semina hii ikawe chachu sisi kuambia wazazi kule mtaani.
Mkutano huu umehimiza wazazi pamoja na walezi kulea watoto katika maadili yanayofaa, kuwaelimisha kutokuwa wakali zaidi na kuwapa elimu zaidi ya nini cha kufanya, nini cha kuacha ili watoto waweze kujitetea. Nikiripoti kutoka eneo hili la shule ya sekondari Turiani, ni mimi Jamila Mdemu wa KMC Online Media.